Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni hotuba ya Rais Kenyatta wa Kenya, hotuba ambayo imeeleweka kabisa na haihitaji kuongezewa lolote la ziada, isipokuwa kikubwa tu ni kule kusisitiza kwake kwamba azma kubwa ya mtangamano ni kupunguza umaskini na kukuza uchumi na maendeleo ya eneo la mtangamano kwa kutumia fursa zilizopo pamoja na uwepo wa miundombinu thabiti.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuangazia mambo mengi ya muhimu ambayo inawakera wananchi wa jumuiya. Asante sana. Your Excellencies, kwa heshima na taadhima kuu, naomba nimwalike Dr.
Na sasa ni fursa ya mwenyeji sasa wa shughuli hii, Dr.
John Pombe Joseph Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, atoe hotuba.
John Pombe Magufuli, kutoa hotuba yake.
Rais atakapomaliza hotuba yake atajumuika na marais wenzake pale chini ya jukwaa, ndio waongozane kwenda kwa ramani kule, na nawaomba wahusika watakaotoa ufafanuzi na michoro wawe karibu na jukwaa pale kwa marais watakapowasili pale wako tayari. Karibu Mheshimiwa Rais.
Arusha oye! Kwa Wamasai subae, kwa Wachaga shimboni mai shimboni shavo, kwa Wapare urewedi namnani, kwa wale wengine saita aidoma. Kuna Wajaruo hapa yaore angema wachimada. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Kagame, Rais wa Uganda. Mheshimiwa Museveni, unajua wanafanana fanana, unajua wote warefu. Mheshimiwa Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Joseph, Makamu wa pili wa Rais wa Burundi. Mheshimiwa James, Makamu wa pili wa Rais kutoka South Sudan. Mheshimiwa Severin, Waziri anayeshughulikia Afrika Mashariki, anayemwakilisha Rais Kagame, Rais wa Rwanda. Mheshimiwa Gabriel, anayemwakilisha Rais wa African Development Bank. Mheshimiwa Balozi wa Japan. Mheshimiwa Dr. Mahiga, Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa East Africa Community. Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wote, bila kuwasahau wakuu wa mikoa walioko hapa, wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama vyote walioko hapa na wananchi wote, na itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, hasa katika mji huu wa Tengeru, baada ya hotuba nzuri sana ambazo zimetolewa na viongozi ambao wamenitangulia kuzungumza hapa, ninahisi sina maneno mazuri ya kuambia zaidi ya hayo. Ninachoweza kusema tu ni kwamba ninawashukuru sana kwa kuhudhuria kwa wingi ili tuje tushuhudie katika uwekwaji wa jiwe la msingi wa barabara inayotoka Arusha Holili Taveta hadi Voi yenye jumla ya kilomita 234.3 ambayo inajengwa na leo tunashuhudia ikiwekwa hapa Tengeru kwa manufaa ya wananchi wa hapa. Barabara hii kwa upande wa Tanzania itahusisha kilomita 14.1 kutoka Arusha hadi Tengeru, lakini itahusisha pia kilomita 42.3 ambayo itatumika kama Arusha bypass, na jumla ya fedha zitakazotumika kwa shilingi ni bilioni 209.3 Ambapo bilioni 190 zimetolewa na African Development Bank pamoja na JICA, shirika ambalo liko chini ya serikali ya Japani, na bilioni 19.4 hivi ndio zimetolewa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na East Africa Community. Napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana African Development Bank pamoja na serikali ya Japani kwa kuamua kufadhili na kutoa fedha ambazo ni asilimia kubwa ambazo zimetuwezesha hizi barabara kujengwa. Kwa mara ya kwanza Arusha sasa itakuwa na barabara ya njia nne. Nina uhakika hata mwanangu Nassari sasa atakuwa anapita kwenye barabara iliyo na njia nne. Na haya ndiyo maendeleo. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, kwa sababu leo ni siku ya kwanza kuzungumza na ninyi katika mkutano huu, nipende kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kunichagua kwa kura nyingi kuwa rais wenu. Nataka kuwahakikishia mimi ni rais wa Watanzania wote. Sitawabagua. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe hata huna chama, mimi ni kazi tu. Watanzania wa Arusha na Watanzania wa Tanzania yote, na ukweli watu wote tulio ndani ya Afrika Mashariki, tunachokihitaji si mavyama vyama. Watu wanahitaji maendeleo. Watu wanahitaji wale vizuri, watu wanahitaji wapate ajira, watu wanahitaji wawe na maisha mazuri, mambo ya kuombaomba yaishe, na mambo ya kuwafanya wachache wanakuwa na mali sana halafu wengi wanakuwa na maskini nayo yaishe. Kwa hiyo lengo langu kama kiongozi wenu mlionichagua, na nina uhakika hili ndiyo lengo la viongozi wengine ndani ya Afrika Mashariki, ni kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wananchi wote ambao ni wako ndani ya Afrika Mashariki. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Arusha na hasa wananchi katika jimbo hili, na ni kweli nampongeza sana Nassari. Nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Ukimwona Nassari sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Kwa hiyo napenda mtoe ushirikiano. Uchaguzi umeisha, tufanye kazi, tuwahakikishie wananchi wetu wanapata yale wanayohitaji. Wananchi wa Holili, wananchi wa Arusha, wananchi wa Afrika Mashariki wana shida nyingi, wameteseka siku nyingi. Lakini kama walivyosema viongozi walionitangulia, nchi zilizo ndani ya Afrika Mashariki ni tajiri. Hatutakiwi kuwa maskini kiasi hiki. Ni lazima tufike mahali tujiulize, nani alituroga? Kama yuko mchawi aliyeturoga ndani ya Afrika Mashariki, sisi tuendelee kuwa maskini hivi? Tukamtafute. Kama ni kumwombea na kumkemea kwa majina yote, basi tukemee na akalegea asiroge tena. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Sudani ameeleza kwamba South Sudan wana madini zaidi ya 22. Wana eneo zuri la kulima, lakini pia wana ng'ombe wengi. Pamoja na kwamba sisi Tanzania tuna ng'ombe milioni 22, tuna wazidi wazidi kidogo wao. Lakini hebu angalia hii leo Sudan, South Sudan ndio wanaopigana wao kwa wao, wanagombania madaraka, wanashindwa kuelewa kwamba madaraka yanatoka kwa Mungu. Nimefurahi kwamba hivi karibuni walikubaliana, Rais Kiir pamoja na Machar wakarudi wakakubaliana, lakini kuna mioyo ya watu ambayo imezikwa.
Wamepoteza maisha kwa sababu ya ugomvi wao wawili. Ninashukuru kwamba makubaliano hayo ndiyo yametufanya sisi South Sudan.